Sasa wewe tena unagonjeka, mama amekufa tukuangalie, sasa umegonjeka jamani.
Dawa ndio hizi nimeleta. Hata hajameza.
Sasa ameza dawa hata imsaidii, ndiye amuki kabisa, ndiye amelala.
Nilikuwa nimepigia pastor simu, nilikuwa nimeshamwambia. Maybe nimuuze penye amefika.
Akimuulizeko tu kweli akuje tuone kama anaweza saidia ndugu yetu tuamuke jamani.
Sasa hata huyu sioni msaada wengine kama si pastor peke yake, hakuna msaada wengine huyu anaweza fanya.
Sasa unaongea aje hivyo?
Nakwambia tu afadhali tupigie pastor akuje.
Halo?
Umefika?
Niko mbele ya hii nyumba hii ya matofali.
Tuko nyuma ya nyumba tu hapa hivi pastor.
Oh, mko hiyo side ingine?
Ingia tuko hiyo gate.
Okay, sawa sawa sawa. Nakuja sawa.
Haya, asante pastor.
Haya.
Haya. Ya, pastor akanakuja kwa barabara hapo kwa gate akanakuja. Acha tungoje pastor akanakuja.
Kiacha afike, maybe analeta msaada.
Bora hapa hatuwezi kwenda.
Nimefika bwana.
Pastor. Karibu karibu pastor.
Asante. Jambo sana mai.
Karibu.
Habari?
Karibu.
Niwe kijana mgonjwa? Okay.
Pastor karibu.
Asante, asante. Asante.
Kabisa. Kabisa. Ni huyu sasa.
Amegonjeka kuanzia lini huyu jamaa?
Pastor, yani huyu alianza kugonjeka saa yani hii ni mwaka ikenaisha.
Mwaka moja.
Na nusu.
Mwaka na nusu.
Okay. Mumejaribu hii mambo ya hospitali imeshindikana.
Pasta, tumejaribu ndio hii madawa.
Wapi?
Ana meza inaisha, tunarudi hospitali. Yaani imekuwa shida kwetu kabisa.
Yenyewe hiyo inaweza kuwa problem. Acha niangalie temperature kidogo tuone kama ni mtu ya kupona ama ni mtu ya kuenda. Najua saa nyingine ni mtu ya kuenda na mnapea mimi pia kazi. Naona heartbeat yake ni mbaya sana. Heartbeat yake ni mbaya sana. Anaitwa nani?
Mtoto J7.
J7. Na pia majina ingine ndio inasababisha pia watu wanagonjeka namna hii. Pia mkizaa watoto wekea watoto majina ambayo ni mzuri. Wekea mtoto jina Emmanuel. Wekea mtoto jina Timothy. Wekea mtoto jina Corinthians. J7 sio jina ya kupea mtu.
Sasa pastor unaongea na hii shosho yangu ndiye alimwekea jina.
Haya. Ni sawa. Acha nimwangalie nikitumia hii nini yangu. Imani. Huyu kijana hata hakuna haja ya kuomba. Hakuna haja ya kuomba. Huyu kijana hawezi pona.
Kwa nini pastor?
Sasa pasta,
Huyu kijana hawezi pona kwa sababu kulingana vile mimi naona hii hali hii, hata maombi haitaweza hii.
yaani ndugu umeita mtu badala atusaidie, anasema ndugu yetu hawezi pona. Sasa hivyo anamaanisha nini?
Kwanza mama nyamaza kwanza. Unajua? Pia nikiongea, ndio mimi ni mhubiri mkubwa sana. I'm the prophet. I have that mandatory of prophesying. Are you getting me? Na mimi wakati nimeweka kwa huyu kijana mkono hivi, niko na nguvu na mamlaka ya kuelewa problem ambayo ako nayo. Na mimi nimewaambia, nakhabona nandi kijana yuno khuwona ela babulume sana. Ona ngakhaela anapumulia mbali, na hiyo inaashiria kwamba ako hali mahututi. Kwa sababu imani yangu pia inaniambia kwamba small intestine yake iko na problem. Yeye alikula chakula ambaye iko na engine, na hiyo ndio imemletea problem kubwa. Alafu pia nikiangalia kwa imani yangu, mashini yangu ya imani, naona ya kwamba pia ako na kansa, kansa ya lung cancer, na imesababisha kwamba kama chuku yake iko na shida, iko na shimo shimo. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Yes. Na unajua katika Matendo ya Mitume 700 kuanzia hapo kwenyewe inasema kwamba hata Joshua pia yeye mwenyewe alishindwa. Alishindwa Kuamsha huyo kijana ambaye alikuwa amekufa kwa boma ya Isaka. Kiendelea mstari yenyewe inasema ya kwamba imani ya mgonjwa peke yake ndio inaweza fanya mgonjwa mwenyewe aweze kupona. Na hii inaonyesha kwamba huyu mgonjwa wenu hana imani. Na kama mgonjwa hana imani, mimi Pastor Juma nitaweza kumsaidia namna gani? Hakuna haja sasa hichi mimi nianze kuomba na niwaambie msimame na tuombe hata mpaka saa 12 jioni. Na mwisho wa siku ionekane ya kwamba tena huyo mgonjwa bado ni mgonjwa tu. Nyinyi mnaweza nifukuza hapa mbio na mapanga. Nyinyi mnaweza kusema ya kwamba mimi ni pastor muongo. Amen. Badala ya kujichosha na kuombaomba hapa ovyo ovyo, na mimi mwenyewe katika akili yangu na katika imani yangu niko na majibu kamili. Imani yangu tayari imeshaniambia kwamba huyu kijana hawezi kupona. Anaweza kukufa asubuhi mapema. Hatachelewa. Saa 3 hapo ama saa 4 huyu kijana anaweza kuwa ameweza kufa. Sasa mimi kitu ambaye naweza kuambia nyinyi familia ya hii kijana, mwanze mipango ya harambee saa hii chino. Mjue harambee matanga itakuwa namna gani?
Pastor kanaongeaje?
Ndugu, sasa uleta pasta mgani huyu anaongea vibaya hivi?
Pastor, yeye ndio anaweza tusaidia.
Hapana, hiyo ni ukweli. That one is the reality.
Huyu anatusaidia aje kweli huyu?
Sasa nimekuletea uombe ndugu yetu, unaanza kuongea hivyo tena.
Au wewe badala utusaidie unaanza kuongea vibaya tena.
Sio kuomba vibaya. Unajua mimi ni mtu ambaye niko na imani ya hali ya juu.
Sasa hiyo ni maombi gani unatuambia?
Ukisoma Samueli 300 mstari wa 400 kuanzia hapo kwenyewe, mlango wa 300 mstari wa 400
Imani siweke hapa. Atumesema mia? Ai! Ha, hakuna Biblia kama hiyo.
Wewe mimi sijaisikia.
Mstari fike hivyo. Ai,
Huyu ni mkora.
inasema
Huyu ni pastor no.
Sikia, inasema
ya kwamba wagonjwa wote ambao wako hali mahututi wakuje kwangu.
tulete Biblia pastor.
Leta Biblia tufungue.
Ai, hiyo ni uongo.
Na huyu kijana katika matanga yake mniite nikuwe pastor, nisimamie hiyo mazishi.
Pastor. Pastor.
We pastor wewe.
Unavuka mipaka pastor.
Pastor, hiyo si maombi.
Hoja bubi, hoja bubi.
Hiyo si maombi kabisa wewe.
Ni nini?
Wewe si tunaomboleza hapa mgonjwa na anagonjeka unakuja kutuambia vile tujiandae mazishi na inafaa tusaidie. Wewe ni pastor unaomba aje hivyo?
Wacha imani yangu niambie mara ya mwisho. Wacha nimkuse mara ya mwisho.
Ndugu.
Labda tunabadilisha mawazo. Haya. Hali yake ni hiyo hiyo tu.
Pastor, sianono kumukono.
Hebu huyu atoke hapa. Hebu enda.
Pastor, enda.
Amka uende. Hebu toka, toka enda.
Toka hapo uende pastor. Toka uende.
Toka enda.
Mnafukuza mhubiri.
Amka enda, enda, enda.
Pastor.
Wewe si mhubiri.
Pastor.
Toka. Toka hapa.
Kwa hivyo unajua unaweza kusababisha akufe saa hii.
Hebu enda. Enda. Hebu enda toka. Toka, toka.
Nisababisha akufe saa hii.